Muadh bin Jabalin, ilamu tambua, ummati katika umma wangu, a'lamu ummati, mjuzi zaidi katika umma wangu, bil halali wal harami, kwa halali na haramu. Muadh bin Jabalin, maneno ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamma ashraqat jaziratul arabi binuri lhuda wal haqi, pindi ilipochomoza katika jazira ya Arab nuru ya uongofu na haki. Kana alghulamu yathribiyu, alikuwa kijana wa Kiyathriba, Muadh bin Jabal al Madina. Fata yafian, alikuwa ni kijana hajafikisha baleghe, ndo anakaribia. Wakana yamtazo, alikuwa ni mwenye kujitofautisha min atarabihi, na watu watoto wa rika lake moja, bihiddati dhakai, kwa ukali wa akili yake, wa quwwati al-aridha, na nguvu ya akili ya kusogeza mambo karibu, wa rawati albayani, na uzuri wa ubainifu wa mambo, wa uluwi lhimma, na hima yake ilikuwa ya juu. Wakana ila dhalika, na alikuwa zaidi ya hapo, khasima wasima. Khasima wasima ni maana moja, maana yake ni alikuwa ni handsome, yuko fresh. Akhala alain, macho yake mazuri. Jaada shari, nywele zake kipilipili. Baraka thanaya, mwenye kung'aa mianya ya meno yake. Yamlau aina mushtalihi, analivutia jicho la mwenye kumtazama, sawa bana, au analijaza jicho la mwenye kumtazama. Yaani utapenda tu muangalie kwa sababu ni handsome, kasiman wasima, ni handsome. Na fili mara nyingi inatumika kwa wanaume na jamilu inatumika mara nyingi kwa wanawake, japo zinatumika wakati mwingine hata kwa wanaume jamil, lakini hasa mara nyingi kasiman wasima. Yani kasima maana yake pua limekaa vizuri, uso umekaa vizuri, yani kama ni shavu, kama ni jicho, kama ni yani hivyo, yani zile kasamati alwajh ziko vizuri. Wasima yani anavutia, handsome, ndio maana yake. Anasema wayamliku alaihi fuadahu, sawa, na anaumiliki juu ya mtu ule moyo wake anaushika. Aslama alfata Muadh bin Jabal, alislim kijana Muadh bin Jabal ala yadai daiya, katika mikono miwili ya mlinganiaji al-Makki wa Kimaka Mus'ab bin Umair. Wa fi lailati al-Aqaba, na katika usiku wa Aqaba, imtaddat yaduhu alfatiya, alinyoosha mkono wake kijana huyo. Fasafahat yada nabii alkarim, wakapeana mikono na mkono wa mtume mkarim, wakasalimiana sallallahu alaihi wasallam. Wabayatuhu, na akambai. Faqad kana Muadhun, na alikuwa Muadh marahti al-72, pamoja na kikundi au kikosi cha watu 72, alladhina, kikosi cha watu ambao qasadu Makka, walikwenda Makka, liyasadu, ili wanadi saada, biliqai rasulillah, kwa kukutana na mtume, wayashrufu, na wapate sharafu, bibaiyatihi, kwa kumbai mtume, waliyakhutu, na ili waandike fi sifri tarehe, katika vitabu vya tarehe, arwa safha, safaha iliyo bora, wa azhaha, na ile kung'aa na kuiva vizuri. Wama in ada alfata min Makka, pindi kijana aliporudi Makka, min Makka, kutoka Makka ila Madina, kwenda Madina, hata kawana huwa, paka akafanya mpango yeye, wanafarun, na vijana saghirun, wadogo, min lidatihi, warika lake moja kwa kuzaliwa, jamaatan, kikundi, likasri al-awthani, kwa ajili ya kuvunja miungu, wa intizaiha, na kuinyakua kuitoa, min buyuti almushrikina, katika nyumba za washirikina, fi Yathriba, pale Yathriba, fi sirri au fi alanin, katika siri au waziwazi. Wakana min athari harakati haulai alfityan, na ilikuwa katika athari ya haraka ya shughuli za hawa vijana sighari wadogo, an aslama, ni kuslim, rajulun kabirun, mtu mkubwa, min rijalati Yathriba, katika wanamume wa Yathriba. Huwa na si mwingine ni huyo Amr ibn Jamuh, Amr ibn Jamuh ambaye habari yake tulisoma kule nyuma. Hapa kama umerudia kidogo.
Kana Amru ibn Jamuh sayyida, alikuwa Amru ibn Jamuh ni bwana min saadati Bani Salama, katika mabwana wa Bani Salama, wa sharifa, na alikuwa ni mheshimiwa, min ashrafihim, katika waheshimiwa wao. Wakana, alikuwa kad ittakhadha li nafsihi, amejifanyia mwenyewe kwa nafsi yake, sanaman, sanam min nafisi alkhashabi, kwa mbao au mti ulio bora kwa thamani, kama kana yasnau al-ashrafu, kama walivyokuwa wanafanya waheshimiwa. Wakana sheikhu Bani Salama, alikuwa huyu mzee katika kabila Bani Salama, yuuna bisanamihi, amejitwika jukumu kubwa kwa sanamu wake. Hadha, huyu ashadda al-inaya, jukumu lililozidia. Fayujalliluhu, alikuwa akimheshimu huyo, bilhariri, fayujalliluhu bilhariri, alikuwa akimvisha hariri. Wayudhammikuhu, na alikuwa akimpakaza kila sabahi, kila asubuhi, bitibi, mafuta mazuri, manukato. Faqama alfityanu sigharu, wakasimama wale vijana wadogo, ila sanamihi, kwenda katika sanamu lake, tahta junhi dhalami, chini ya stara ya kiza cha usiku. Wahamaluhu min makanihi, wakambeba ule sanamu kumtoa sehemu yake. Wakharaju bihi, wakatoka naye ile sanamu, ila khalfi manazili Bani Salama, mpaka nyuma ya majumba ya Bani Salama. Wa alqauhu, wakamtupia fi hufratin, katika shimo, kanat, lilokuwa shimo hilo, tajmau fiha alaqdharu, kunakusanyikia ndani ya shimo hilo takataka. Falamma asbaha shaykhun, pindi alipoamka asubuhi shekhe, iftakada sanamahu falam yajiduhu, alimtafuta sanamu wake hakumpata. Wabahatha anhu fi kulli makan, akaanza kumpekua pekua sanamu hiyo, kumtafuta kila kutoka kila sehemu, hata alfahu, mpaka akamkuta mukiba, ameinamia, ala wajihi, uso wake, fi hufrati ghariqa, katika shimo akiwa amezama, fil aqdhari, katika takataka. Faqala, akasema, wailakum, ole wenu, man ada ala ilahina, kwa yule aliyomfanyia uadui Mungu wetu, fi hadhihi laila, katika usiku huu. Thumma akhrajahu, kisha akamtoa, waghasalahu, akamuosha, watahharahu, akamtahirisha, watayyabahu, akampakaza manukato, waadahu, akamrejesha ila makani, sehemu yake. Waqala lahu, akasema, ay Manata, wallahi, namwapa Mungu, lau anni, lau mimi, alamu, ngejua, man sana bika, alikufanyia wewe, hadha al-akhziyatu, hadha haya, la akhzaituhu, ningemfedhehesha kwa adhabu. Falamma amsa shaykhun, alipofika jioni mzee, wanama, na akasinzia, tasallala alfityatu, walipenyeza vijana, ila sanamihi, kwenda kwa sanamu wake, wafaalu bihi ma faaluhu, wakamfanyia sanamu yule yale waliomfanyia, fi lailati sabiqa, katika usiku uliotangulia. Fama zala yabhathu anhu, naye hakuacha kuendelea kumtafuta sanamu wake, hata wajadahu fi hufrati ukhra, kitakamkuta tena katika shimo jingine, min tilka alhufari, katika lile shimo. Fa akhrajahu, akamtoa, waghasalahu, na akamuosha, wataharahu, na kumsafisha, waatarahu, akamnukiza manukato, wataawada, na akatoa maneno makali ya kuahidi, man adawa alaihi, kwa aliyomfanyia uadui, ashadda alwaid, makanio makali. Falamma takarrara dhalika, pindi ilipokariri hilo, minhum, kutoka kwa wale vijana, istakhrajahu min haythu alqauhu, na akamtoa mahala alipotupwa, waghasalahu, na kumuosha. Thumma jaa bisayfihi, kisha alikuja na upanga wake, fa'allaqahu alayhi, akamninginizia. Waqala yukhatibu, akasema akimhutubia, wallahi, namwapa Mungu, inni akami ma a'lam man yafalu bika, sijui anakufanyia wewe, hadha alladhi tarahu, haya unayoyaona unafanyiwa. Fa in kana fika khairun, ikiwa kwa kweli kuna khairi, ya Manata, fadfa an nafsika, jitetee mwenyewe nafsi yako, nimeshakuachia upanga. Wa hadha saifu maka, upanga huu hapa nimekuwekea mwenyewe, akija mtu pigana, mimi nakuwa nimelala bwana Mungu. Falamma amsa sheikhun, pindi alipofika usiku jioni yule mzee, wanama akalala, adal fityatun, walirejea wale vijana, ala sanami, katika ile sanamu, wa akhadhu sayfa almuallaqa fi raqabatihi, wakachukua ule upanga uliokuwa umening'inizwa katika shingo lake sanamu yule, warabatuhu biunuki kalbi, wakamfunga katika shingo la mbwa maiti alokufa, wa alqauhuma, wakawatupa wote sanamu na mbwa, fi hufratin, katika shimo, min tilka alhufari, katika ile mashimo. Falamma asbaha shaykhun, pindi alipoamka asubuhi mzee, jadda fi talabi sanamihi, akafanya juhudi kubwa katika kumtafuta sanamu wake, hata wajadahu, paka akamkuta, mulqa, ni mwenye kutupwa, baina al-aqdhari, baina takataka, makuruna, akiwa amefungamanishwa, bikalbi, na mbwa maiti alokufa, munakasa, akiwa ni mwenye kuinamia, ala waji, uso wake. Inda dhalika nadhara ilayhi wa qala, muda huo akamtazama na akasema, tallahi, namwapa Mungu, Lau kunta ilaha, lau kweli ungekuwa ni Mungu, lam takun anta, usingekuwa wewe, wa kalbu na mbwa, wasata bi'irin, katikati ya kisima, fi karan, tena umefungwa kamba pamoja na mbwa. Thumma aslama sheikhu Bani Salama, kisha akaslimu shekhe katika kabila Bani Salama, wa hasuna islamuhu, akafanya vizuri uislamu wake. Walamma qadima rasulul karim sallallahu alaihi wasallam ala almadina muhajira, pindi mtume alipokwenda Madina akiwa ni mwenye kuhama, lazimahu alfata, alilazimiana kijana Muadh bin Jabal mulazamatu dhilli li sahibihi, kulazimiana kwa kivuli na mwenye nacho. Fa akhadha anhu alquran, Muadh akachukua kutoka kwa mtume Quran. Watalaqa alayhi sharai alislam, akapokea kutoka kwake sheria za Uislam. Hatta ghada, paka akawa min aqra'i sahaba likitabillah, nikawa katika wasomi katika masahaba kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa a'lamihim, na ni mjuzi wao bishar'ihi, kwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Hadatha Yazidu bin Qutaibi qala, anahadisia Yazidu bin Qutaibi akisema, dakhaltu masjida Himsa, niliingia katika masjidi Himsa. Fa idha ana bifatan, ghafla nikawa na mimi niko na kijana jaadi shari, nywele zake pilipili zimejikunja jikunja, kad ijtama haulahu, wamekusanyika pembezoni mwake nasu watu. Fa idha takallama, anapozungumza, kaannama yakhruju min fihi, yani utadhani yanayotoka katika kinywa chake nurun ni nuru wa lu'lu'u na lulu. Faqultu, nikasema man hadha, ni nani huyu? Faqalu, akasema Muadh bin Jabal, huyu ni Muadh bin Jabal. Warawa Abu Muslim, amepokea Abu Muslim al-Khawlani qala, anasema ataitu masjida Dimishqa, nilikwenda katika msikiti Dimishqa. Fa idha halqatun fiha kuhulun, nikaona darasa duara ndani yake kuna kijana min ashabi Muhammad. Wa idha shabun fihim, yani vijana katika masahaba Muhammad. Wa idha shabun fihi, ghafla nikaona kijana ndani yao, akhalul aini, mwenye macho mazuri, baraqu thanaya, anawaka meno yake, yani miale yake, yani tunasema nini hizi za meno kuachana chana kidogo, ne miayo mianya. Kullama ikhtalafu, kila wanapotofautiana, fi shay'in, katika jambo lolote, radduhu ila alfata, wanalirejesha jambo hilo kwa kijana. Fakultu, nikasema lijalisi li, yule aliyokuwa karibu yangu, man hadha, nikasema nani huyu? Faqala Muadh bin Jabal, akasema huyu ni Muadh bin Jabal. Wala gharwa, wala si ajabu, fa Muadh rubbia, kwani Muadh amelelewa, fi madrasati rasuli salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika madrasa ya Mtume rehma na amani zimwendee, mundhu nuumati adfarihi, tokea kwa uchanga wa kucha zake, yani tokea utoto wake. Watakharaja ala yadayhi, na ametakharaj, amemaliza masomo katika mkono wa Mtume. Fanahala alilma, alikunywa elimu, min yanabiihi alghazira, kutoka katika chemchemi yake Mtume leo nyingi sio katika. Wa akhadha almarifata, na akachukua maarifa, min mainiha alasili, kutoka katika chemchemi yake ya asili. Fakana khaira tilmidhi, na alikuwa mbora katika wanafunzi, li khairi muallimi, kwa kutoka kwa mbora wa walimu. Wa hasbu, na kutosha Muadh shahadatan, ile Muadh ya shahada, ile shahada ya Muadh, an yaqula anhu rasulu salawatullahi wasalamu, Mtume aliyosema kumpa Muadh, asili ya shahada hapo. A'lamu ummati bilhalali walharami Muadh ibn Jabal, mjuzi zaidi wa watu katika halali na haram ni Muadh ibn Jabal, shahada yake hapo. Wa hasbuhu fadlan, inamtosha kuwa ni fadla ala ummati Muhammad, katika ummati Muhammad, annahu kana ahada nafari, kwani alikuwa ni mmoja katika kundi sita la watu sita, alladhina ambao jamau alqur'ana, walikusanya Qur'an ala ahadi rasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi, zama za Mtume rehma na amani zimwendee. Walidha, kwa ajili kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume, idha tahaddathu wa fihim Muadh ibn Jabal, wanapozungumza na ndani yao yuko Muadh ibn Jabal, nadharu ilayhi, wanamtazama, haibatan lahu, kwa heba, sawa, heba yani kwa kumheshimu yeye, wa taadhima liilmihi, na kumwadhimisha elimu yake. Mwenye elimu atakuwa afanyeje? Aadhimishwe. Wewe unachoadhimisha pale ni ilmu aliyobeba yule shekhe. Waqad wada rasulul karim, hakika alimuweka mtume mtukufu, wa sahibahu, na sahaba zake, min baadi, baada yake, hadhihi taqati alilmiya, hii nguvu ya elimu alfarida kipekee, fi khidmati alislam walmuslimin, katika kutumikia Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo Sayyidina Mtume Muhammad sallam Alimtumia sana Muadh bin Jabal kumtuma Yemeni, sijui wapi wapi katika kufanya kazi ya dawa. Lakini pia masahaba zake Abu Bakr na Umar. Fahadha huwa an-nabii alayhi salatu wasalam, huyu hapa mtume yara anaona jumua Quraish, makundi ya Makuraish, tadkhulu fi dinillahi afwaja, yanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, baada ya fathi Makka, baada ya fathi Makka. Wayashuru, na anahisi bihajati almuslimina aljududi, haja hitajio la Islam mbalimbali, yani wapya, ila muallimi, kupata mwalimu kabiri mkubwa, yuallimuhum alislama, akiwafundisha Uislamu, wayufaqihuhum, na akiwafundisha bisharaihi, sheria za Mwenyezi Mungu, akiwapa fiqh ya sheria za Mwenyezi Mungu. Wayahadu bi khilafatihi, na akamuweka katika ukhalifa wake ala Maka, pale Maka, li Attabi ibn Usaid, unakumbuka, na akamwekea utaratibu wa mshahara. Sawa, tulisoma kwenye Nuru Yaqini habari hizi. Wayastabiki maahu Muadh bin Jabal, na akambakiza pamoja naye Muadh bin Jabal, liyualima an-nasa al-Qur'ana, kwa ajili ya kufundisha watu Qur'an, wayufaqihuhum fi dinillah, na kuwafundisha dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii dini yetu ya Uislamu, kitu kinachomata zaidi kwanza ni watu wasomeshwe nini? Dini. Walamma jaat rusulul muluki, maana hata kama mtafanya maendeleo, maendeleo jambo zuri sana, lakini maendeleo ndani ya watu wajinga wasiojua dini yao. Ipo siku watauza, watapiga bei hata misikiti, sababu hawajasoma. Maana kipaumbele ni kufanya maendeleo hili hili, lakini maendeleo ya kwanza kwanza ni kuhakikisha kila mkoa unaimarisha swala la ilmu ya dini, kwa sababu kama tutafanya maendeleo tu huku hatusomeshi, tutafanya maendeleo huku hatufanye jambo lolote, sawa, tutakuwa na maendeleo, lakini hao wenye kujua thamani ya Uislamu ni wakina nani? Baadaye ndio utakuta wazazi watacha wakfu viwanja vyao, vijenge msikiti, vijenge madrasa, watoto wanakuja kuuza. Na haya imeshatokea sana, tunayaona. Nini athari ya kuto kusomesha dini? Kwamba mtu anachochamana majoho, maendeleo maendeleo, sawa, maendeleo sawa, lakini maendeleo ya kwanza kabisa tunayataka kwanza, unasomesha wewe kama shekhe, unatengeneza watu eh, unaona bwana, unatengeneza watu, au ndio maendeleo tu ya kujenga sijui nini sijui nini huku kusomesha. Na bahati mbaya kwa kweli, wallahi ladhim, nakuta ni shekhe lakini hata kusoma hataki kuendelea kusoma tena. Siku alivyoitwa shekhe na vitabu akatupa kwenye kabati. Hiyo tuna hatari kubwa sana hapo. Huko mbele tunapoenda pabaya sana. Walamma jaat rusulul muluki Yaman, pindi walipokuja wajumbe wa wafalme wa Yemen, ila rasulillahi, kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi, tulinu islamaha, wakitangaza Uislamu wao, wa islama man waraaha, na Uislamu walio nyuma yao, watasaluhu an yabatha maha, na wakimuomba awatumilie pamoja nao, man yuallimu nnasa dinahum, yule ambaye atawafundisha watu dini yao. Intadaba lihadhihi almuhimma, alichagua katika ili jukumu nafara watu min adduati alhuda, katika walinganiaji wa uongofu, min ashabi, katika maswahaba zake. Wa amarra alaihim Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, na akawapa akawafanyia kiongozi Muadh bin Jabal. Waqad kharaja an-nabiyul karim sallallahu wasalamu alayhi, alitoka mtume rehma na amani juu yake, yuwaddiu ba'thata alhuda, akikiaga kikundi cha uongofu wa nur na nuri hadhihi chi watafika yamshi tahta rahilati Muadh, akawa mtume akitembea chini ya kipando cha Muadh, ngamia Muadh, wa Muadh rakib, na Muadh akiwa amepanda. Wa atala rasulul karim, akarefusha mtume rehma na amani mashiyahu mahu, kutembea naye sana, hata laka annahu, kana kwamba kana yuridu an yatamalla Muadh, alikuwa anataka amjaze machoni Muadh. Thumma awsahu wa qala lahu, kisha mtume akamuhusia Muadh akamwambia, ya Muadh, e Muadh, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha, hakika unakwenda Yemen, lakini hakika hutokutana. Linalotarajiwa ni kwamba wewe hutokutana na mimi tena baada ya mwaka huu, unaenda huko lakini hutonikuta. Walaallaka, na hakika wewe, antamurra bimasjidi wa qabri, utakuja kupita tu kwenye msikiti wangu na kaburi langu, hautonikuta, utakuwa nimeshakufa. Fabaka Muadhu jazaa, Muadhi akalia kwa masikitiko, lifirahi nabihi, kwa kutengana na mtume wake, wa habibihi, na kipenzi chake Muhammadin salawatullahi alayhi. Wabaka mahu almuslimun, na wakalia pamoja naye Waislamu wengine. Anamuaga kwamba mimi mwaka wangu ni wa mwisho, hautokutana na mimi. Wewe nenda kafanye kazi ya dawa, lakini utakuja utapita kwenye msikiti wangu na kaburi langu. Basi ikiwa ni wewe unaagwa na shekhe wako hivyo, unasemaje hata hiyo kazi uko unaenda kuifanya? Alafu utaona mtume kaondoka, yuko radhi na maswahaba zake. Sasa anapotokea mtu kuwashambulia hawa mabwana wakubwa, kwa kweli sisi hatutofurahi.
Wewe kama unataka kuwa nao vipenzi wako hao wanakuwatukana maswahaba ni wewe, wala sisi hatukulazimishi kwamba utoke au vipi, ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini usitaki kujalia kwamba hilo ni jambo la kawaida kwa watu wote. Usitaki kujalia hilo jambo la kawaida kwa watu wote. Watu kama hawa mambo wameyafanya dhahiri yanaonekana makubwa, alafu yale makosa ya kibinadamu madogo ambao hawakukamilika, wale ni viumbe wa Allah, wa khuliqal insanu dhaifa, ndio uje uvunje na upoteze thamani ya maswahaba? Haiwezekani, hatuwezi kukubalia kitu kama hicho. Nafuu tufe na njaa zetu. Wasadaqat nubuwatu rasulil karim, na ulithibitika utume wa mtume mtukufu. Famaktahalat aina Muadh, haikufurahika macho ya Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu bi ru'yati nabiyyi alayhi salatu wasalam baada tilka saa, baada muda ule. Faqad faraka rasulul karim alhaya, mtume alifariki maisha kabla an yauda Muadh min al-Yaman, kabla hajarudi Muadh Yemen. Wala raiba, wala mna shaka fi anna Muadh baka, kwamba kwa hakika Muadh alilia, lama ada ila Yathriba, pale aliporudi Madina. Fa alfaha, akaikuta Madina kad aqfarat, imekuwa kame, min unsi, kutokana na kutokulewazika habibihi, kwa kipenzi chake Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walama wali alkhilafa Umar ibn al-Khattab, pindi alipotawadhwa ukhalifa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, arsala Muadha ila Bani Kilab. Muadh ali mtume nani Umar radhiallahu anhu alimtuma Muadh radhiallahu anhu ila Bani Kilabi, katika kabila la Bani Kilab, liyaksima fihim utiyatihim, kwa ajili ya kuwagawia wao mgao wao, wayuwazia ala fuqaraihim, na kugawa kwa mafukara wao, sadaqati aghniyaihim, sadaka za matajiri wao. Faqama bima uhida ilayhim min amri, akasimamia lile ambalo waliopewa katika jambo. Waada ila zawjihi bihilsihi, akarudi kwa mkewe na kitambaa chake, alladhi kharaja bihi, ambalo alichotoka nacho, yalufuhu, amejifunga, ala rakabati, katika bega lake. Faqalat lahu imra'atuhu, mke wake akamwambia, aina majita bihi, umekuja na nini? Mimma yati bihi ulatu, katika vile ambavyo wanaopewa wasimamizi, min hadiyati, katika zawadi li ahlihim, kwa ajili ya wake zao. Faqala, akasema, laqad kana mai raqibun, mimi nilikuwa pamoja yangu kuna mlinzi, yakhidhun, yuko macho, yuhsi alayya, ananihisabia mimi. Faqalat, akasema, qad kunta amina inda rasuli, ulikuwa mwaminifu mbele ya mtume swalla sallam, wa Abi Bakar na Umar. Thumma jaa Umar, amekuja Umar, fabatha maka, anakutumia wewe raqiba, mlinzi, yuhsi alayka, anakufuatilia kukuhisabia kila hatua yako. Wa ashaati dhalika, ikaenea lile, fi niswati Umar, kwa wanawake wa Saidna Umar. Washtakatuhu lahunna, wakamshtakia. Fabalagha dhalika Umar, likamfikia taarifa zile Umar. Fadaa Muadh waqala, Umar akamwita Muadh akasema, a ana ba'athu maka raqiba, hivi mimi nimekutumia wewe mlinzi, yuhsi alayka, ambao anakufuatilia kukuhesabia kila unachokifanya. Faqala la ya amira almu'minin, hapana, walakinani lam ajidu shay'an atadhuru bihi ilayha, sikupata udhuru wa kwenda kumdanganya mke wangu isipokuwa huo, illa dhalika, isipokuwa hilo. Unafunzwa nini hapa? Fadhahika Umar, Umar akacheka ridwanullah alayhi, wa atahu shay'an, akampa kitu, akala, akamwambia ardhiha bihi, akamridhisha mke wako ili. Sababu wakati mwingine hawa wanawake wanataka waende kwa mipango ya nini? Ya kudanganywa tu. Wa fi ayami al-Faruq, katika masiku ya Faruq, arsala ilayhi walihi ala Sham, alimtuma walii wake Sham, kwenda Sham. Ala Sham, kwenda Sham. Yazid bin Abi Sufyan, Yazid bin Sufyan yakulu, anasema ya amir almu'minin, ayo amir wa Islam, inna ahla Sham, watu wa Sham, qad katharu wa mala'u almadaina. Inna ahla Sham, watu wa Sham, qad katharu, wamekithiri, wa mala'u, na wamejaza almadaina, miji. Wahtaju ila man yuallimuhum alquran, wanahitajia yule ambaye atawafundisha Qur'an, wa yufaqihuhum bidin, na kuwafundisha wao fiqh katika dini. Fa'ani ya amira almu'minin birijali, naomba unipe usaidizi ya amira almu'minin wa watu yuallimunahum, watawafundisha dini. Fadaa Umaru nafar alkhamsa, Sayyidina Umar akaita watu watano, alladhina jamu alqur'ana, ambao waliokusanya Qur'ani fi zamani nabii alayhi salatu wasalam, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahum nao Muadh bin Jabal ni Muadh, wa Ubada bin Samit na Ubada bin Samit, wa Abu Ayyub al-Ansari na Abu Ayyub al-Ansari, wa Ubay bin Ka'b na Ubay bin Ka'b, wa Abu Darda na Abu Darda. Wa qala lahum, akawaambia, Inna ikhwanakum, hakika ndugu zenu, min ahli Sham, katika watu wa Sham, qad istaanuni, wametaka msaada, biman yuallimuhum alqur'ana, kwa yule ambaye wale ambao watawafundisha Qur'an, wa yufaqihuhum, na kuwapa fiqhi fi dini, katika dini. Fa'inuni, naombeni mnipe msaada wenu, rahimakumullah, Mungu atawahurumia. Bithalathati minkum, kwa watu watatu miongoni mwenu. Fa in hababtum, kipenda, faqtari'u, pigeni kura, wa illa nasifo intadabtu thalathatu minkum, nichague watatu miongoni mwenu. Faqalu, wakasema, walima naktaru, kwa nini tupige kura? Fa Abu Ayyub shaykhun kabir, Abu Ayyub kashakuwa mtu mzima huyo, sawa. Wa Ubayyu, na Ubaya rajulun marid, ni mtu mgonjwa. Wa baqina nahnu thalatha, tumebaki sisi watu watatu. Faqala Umar ibda'u bihimsa, sasa nyie anzeni kwenda Himsa. Fa idha raditum, mkiridhishwa, hala ahliha, na hali ya watu wake, fakhalifu ahadakum, mwache khalifa mmoja wenu, fiha, ndani yake. Waliyakhruju wahidu minkum ila Dimishka, na mmoja atoke miongoni mwenu Dimishki, wal akhar, na mwingine ila Falastini, aende Falastini. Faqama ashabu rasulillah thalatha, wakasimama masahaba wa mtume watatu, bima amarahum, katika lile aliloamrishwa kwao, bima amarahum bihi al-Faruq, kwa lile aliloamrisha kwao Sayyidina Umar, fi Himsa, kwenda Himsa. Thumma taraku fiha Ubada bin Samit, wakamwacha kule Ubada bin Samit. Wa dhahabu Abu Dardai, akaenda, wa dhahaba Abu Dardai, akaenda Abu Dardai ila Dimishka, kwenda Dimishka. Wa madha Muadh bin Jabal ila Palestine, Muadh bin Jabal akaenda Palestine. Wa hunaka usibu Muadh bil wabai, na huko akapata magonjwa. Falama hadhatu alwafat, ilipofika yeye kifo, istaqbala alqibla, alielekea qibla, wajala yuraddidu hadha an-nashida, akaanza kuimba huu mwimbo. Watu wanakufa, wengine wanaimba na kaswida hapo hapo. Marhaba bil mauti marhaba, karibu karibu mauti, karibu bwana. Zairu jaa baada ghiabi, mgeni wangu amekuja kutembelea baada ya kutoweka muda mrefu, karibu bwana kifo. Wa habibun, na kipenzi, wafada kaja ala shauqin, kwa kutamani kabisa. Thumma jala yanzuru ila samai wa yaqul, kisha akatizama mbingu akiwa juu anasema, Allahumma innaka kunta, hakika Mwenyezi Mungu ulikuwa wewe, taalamu, unajua. Allahumma innaka kunta ta'lam, Mwenyezi Mungu ulikuwa unajua, ani ya kwamba mimi lam akun uhibbu dunya, nilikuwa sipendi dunia, wa tula baqai fiha, na kubakia kwa muda mrefu katika dunia, li gharsil ashjari, kwa ajili ya kupanda miti, wa jaril anhari, na kutiririsha maji. Walakin, lakini mimi lidhama hawajir, nilikuwa ni mtu mwenye kiwi katika kutembea katika jua kali, kwa maana ni mtu mwenye kufanya kazi ya Mungu. Wa mukabadati saati, na nilikuwa nimapatia tabu masaa kwa ajili ya kusomesha na hivi. Wa muzahamati ulamai, nilikuwa nikisongamana na wanachuoni tu, muda wote niko na wanachuoni. Fi rukabi, katika misafara, inda hilaki dhikri, katika vikao vya dhikri. Allahumma e Mola, fatakabal nafsi bikhair, ipokee nafsi yangu kwa khair. Ma tatakabalu bihi nafsa mu'mina, kwa yale unawapokea kwayo nafsi za Waislamu. Thumma fadat ruhuhu tahira, ikaondoka ikasafiri roho yake iliyo safi, baida anil ahli wal ashir, iliyo mbali na familia na mke na mume na jamaa. Daia ila Allah, akiwa ni mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Muhajira fi sabilihi, akiwa ni mwenye kuhama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukitizama watu kama hawa, kazi walioifanya sasa, halafu mtu kirahisi tu kuja kuwashambulia maswahaba, hapana, si jambo la rahisi wala ipendezesha. Hata kama utafanya takia, unajua tuko na sisi kwamba hatujui, tunaumia ndani kwa ndani, lakini hawa lazima tutengeneze umoja, wenzetu hawa, unajua ndio hivyo, tunaumia kwa ndani ndani, unajua ndio tumeshakuwa viongozi laana wa watu wote. Kwa hiyo bwana, na hivi na hivi na hivi na hivi, sawa, lakini mnawaathiri hawa wasiojua, na hao wale wanatakaga fursa kidogo tu wapige sana. Sasa ushia umeenea sana kwa sababu ya kutiwa nguvu na baadhi ya sisi wenyewe wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu nusuru. Leo itafikia wakati maswahaba watu waheshimiwa, sababu wale wana nguvu za kiuchumi na mali. Usifanye mchezo. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'la.